Jabbar, na leo tunaye hapa. Karibu Cape Town Sheikh.
Alhamdulillah, asante asante.
Waislamu wa hapa Cape Town wamekusubiri kwa hamu na gamu, na nyuso zao sasa hivi zina furaha kubwa, na wangependa kusikia neno lako la kwanza, ima ni zawadi gani ambayo umetuletea hapa nchini kwetu.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Kwanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kukata masafa marefu mwanzo wa safari yetu hadi kufika hapa. Ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na hivyo anastahili kushukuriwa kwa yote ambayo yametokea. Pia nashukuru kwa mapokezi ya ndugu zangu, mashallah, kuna wale ambao tulikuwa pamoja alafu miaka imepita ni mingi, alafu Mwenyezi Mungu ametujalia kukutana kwa mara nyingine. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuko katika siku 10 ambazo ni za mwisho, na imani kwamba kuja kwetu hapa ni katika njia ya kukumbushana na kwenda tunazinduana kwa dini yetu tukufu ya Uislamu. La kwanza ningependa kutumieni salamu za ndugu zenu Waislamu katika nchi yenu ambayo ndio hamkuisahau, ndio kwenu Burundi. Waislamu wanakutumieni salamu kwa jumla. Alafu pia uongozi wa jamii ya Kiislamu katika nchi ya Burundi ambayo ndio tunasimamia, pia wao wanakutumieni salamu kwa hilo na wanakupongezeni kwa juhudi ambazo mnazozifanya za kujihimiza kuifundisha dini yenu ya Uislamu kwa vizazi vyenu, na ile kujihimiza kuwaleta mashehe kutoka nchini kwenu kwa muda mbalimbali ni katika malengo ya kuandaa vizazi ambao mmeviacha ili muache urithi mzuri katika familia zenu. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni kheri kwa hilo, na kwa sisi tunasapoti hilo na tunashukuruni kwa jitihada hizo, na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya mema yenu.
Amin ya Rabb.
Alafu jambo la pili ni mwezi ambao tuliomo ni mwezi watu kuzinduana na kukumbushana, na hasa kubwa zaidi siku 10 za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani tunazianza kuzianza katika muda huu. Ni fursa tukumbushane, kila mmoja awe tayari ili asiweze kupitwa na siku hizi, kama tulikuwepo kutojitahidi katika siku za nyuma, lakini hizi ambazo tumeingia ajitahidi zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaangalia matendo siku zote mwishoni. Matendo ya mwisho ndio yanakuwa na ubora zaidi, na hasa ndio wakati wa fadhila zaidi kuliko tutakuwa pamoja katika kuingia katika inshallah maisha ambayo Mwenyezi Mungu tutakumbushana yale ambayo tunaweza kukumbushana. Sidhani kwamba kuna mapya ambayo mlikuwa hamyafahamu, lakini kukumbushana na hasa zaidi mguso wa mpenzi ambayo nilikuwa naye na baada ya muda mrefu, kile anachokisema chochote labda kinaonekana vizuri, na imani kwamba Mwenyezi Mungu anakuja siku zote ziwe kwa upande wangu
Tutarajie mengi mazuri kutoka kwa shehe, maana huu ni mgodi unaotembea, lazima tutapata. Na naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha viongozi wetu Muzdalifah Majnun ambao ndio wenyeji wa shehe waweze kukaribisha shehe wetu. Pale tafadhali mashukuru.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa man walahu wa ba'd. Naam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amejalia na kumwezesha shekhe wetu kuwasili salama. Tuseme shekhe, karibu sana, pole sana kwa mchoko wa safari, lakini jisikie kwamba uko nyumbani, karibu na joto, shauku ile waliokuwa nayo watu ya kusubiri.
Asante. La kawaida.
Inshallah utafaidi kuyaona matunda yake. Karibu sana, Allah akubariki.
Mimi kwa upande wangu nashukuru kwa makaribisho mazuri haya, yanaonyesha mapenzi kwa kweli katika nyoyo zenu, mapenzi kwetu na mapenzi kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama hakuna mpenda dini hamwezi kuhamasika kwa kiasi kama hicho. Watu wameacha kazi zao, wameacha shughuli zao kwa ajili ya kuja kutulaki na kutupokea. Bila shaka hii ni katika mapenzi ya dini, na maadama ni kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kuandikieni katika mema wenu siku ya Kiyama. Jitihada zote ambazo mmezifanya, mchoko mmeupata hadi kufikia muda kama huu, wala msiwe mmekata tamaa, kwa sababu ujira wa Allah hauna mwisho, analipa pasina kifani. Insha Allah atakulipeni kwa hilo, na sisi insha Allah tuko pamoja na nyinyi kama nilivyosema, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie
Kwa uchache kidogo Sheikh, hebu tu neno moja kwa familia shehe.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Nilikuwa sina mengi zaidi, Sheikh Abdul Hamid amezungumza. Na kwa kweli sisi tuna furaha kwa ujio wa shekhe, na bado tunasema shekhe, karibu katika mji wetu huu wa Cape Town, maana hili ni jambo ambalo tumejikubalisha kwa kuwaleta mashekhe kutoka kwetu, na hasa mashekhe ambao wako katika mstari wa sunna. Huo ndio msimamo wetu na wala hatutobadilika, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuwezesha kwa hayo na atuwekee wepesi katika jambo kama hili. Na jambo lingine ni usia tu kwa watu wa Cape Town tu, watu washikamane na sunna na washikamane na kukamba Mwenyezi Mungu, nayo ni sunna ya Mtume na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Nikisema tena, shekhe wetu Shekhe Ali, karibu sana kwetu hapa Cape Town. Jifeel, yani jisikie uko nyumbani, hapa ni nyumbani. Kama jinsi ulivyozungumza, umeona sura ambazo zenyewe ulikuwa nazo. Alhamdulillahi rabbil alamin, yani hapa wewe si mgeni, uko nyumbani, karibu sana.
Mpaka sasa hatuna
Nasaha